Dodoso la mwanamke huwa anahojiwa na mwanamke mwenzake na dodoso la mwanamume huwa anadodoswa na mwanamume mwenzake, kwa sababu taarifa zake ni nyeti ambazo zinahitaji ujasiri na zina kina zaidi.
Kwa mujibu wa utafiti huu ya kuonyesha, hata ukiangalia kama utachora pyramid utaona kwamba wengi wako kule chini kwenye ile pyramid, population pyramid. Lakini asilimia 29 ya kaya nchini Tanzania zinaongozwa na wanawake. Kaya ambazo zinaongozwa na wanawake ni asilimia 25. Kwa maana hiyo kaya ambazo zinaongozwa na wanaume ni nyingi zaidi kuliko ni wanawake.
Ile namba ya watoto ambao mtu kazaa ni mtoto, idadi ya watoto, mtoto mmoja pengine, alafu na ya orange wawili mpaka watatu, alafu na ile rangi ya grey wanne mpaka watano, alafu na 6 plus mna kuendelea.
Katika mikoa yenu data za trend zimo, zipateni hizo mjustify. Mtefu kesho kutwa unaanza vitu vilivyo strike viingizeni kwenye mtefu.
Kwenye vitabu tulivyowapa data.
Alhamdulillah, nashukuru. Mpaka hapa mimi nataka kusema kwangu mimi nimemaliza, na wakati mwingine tunaruhusu kwanza kufunga, alafu tunaacha wenyeji wanaendelea na mambo yao. Maanake ukahujafunga kazi haijeshi, lakini ukishafunga mkakubaliana kuendelea baadaye inakuwa alhamdulillah. Naomba mjipongeze na tulipongeze gurupu kama tulivyofanya mwanzo. Yule kiongozi wa mipasho.
Tukivuta pamoja pamoja tukivuta pamoja tutashinda. Kazi yangu ni yako, kazi yako ni yangu. Tukivuta pamoja tutashinda. We
Wameacha kazi nyingi sana za kufanya kwa moja kwa pamoja na sisi, specifically watu wa kinga programs, sawa, ikiwemo ya RC changu mie ya mama na mtoto, malaria, ndani yake kuna hospitali na nutrition zimo, watoto wamo na kadhalika wamo, na vile vile mahospitali wamekusanyika hapa ndani kutupa package kidogo angalau jamani, sawa, jinsi ya kutumia takwimu ambazo tumezizalisha wenyewe.
Mtakwimu leo tumefanya jambo moja kubwa sana, kwa sababu kufanya tafiti ni jambo moja, lakini kuwaeleza wadau matokeo ya tafiti ni jambo jingine ambalo ni muhimu sana, kwa sababu tafiti zozote ambazo zinafanywa lengo lake ni kutumiwa na sio kumalizia kwenye vitabu.
Sisi kwetu kama watu wa Wizara ya Afya, kwa niaba ya wizara, ni sehemu moja muhimu sana ambayo itatuwezesha kwenye mipango yetu, kwa sababu kilichomo humu sio maelezo. Humu muna data ambazo wataalamu wa ofisi ya mtakwimu na wataalamu wengine wameshirikiana kuchakata data hizi ambazo sisi zitatusaidia kuweza kuona tulipo na tunakokwenda.